Yaani ile confidence ya focus ya kuipambania timu, kwa sababu anakuwa anajiamini kwamba namba ni nini? Namba ni ya kwangu. Lakini leo unamkuta kama mtu kama Elia Mpanzu sasa hivi anaanzia nini benchi na hapati, na wakati alikuwa regular starter nini ya timu ya Simba. Sasa ile inamjenga kisaikolojia kwamba siku akipewa nafasi aanze, hataifanyia masiala. Kwa hiyo lazima ataipambania namba.
Maana yako jibi ni kama Steve Barker ni mwalimu bora na mwalimu ambaye tayari anapaswa kuwa Simba kama ilivyo sasa,
Ile ndo mwalimu bora ndo anapokuwa. Mwalimu bora, yani Steve Barker huwezi kumtofautisha na Nasreddine Nabi. Nabi wakati yuko Yanga alikuwa anatumia wachezaji wote.
kama Kaukani
Umeelewa eh? Lakini unakimkuta kocha anatumia wachezaji kama Kaukan Kuvai. Hii inaleta shida kwa sababu mchezaji anakuwa anajiamini. Kwa hiyo commitment yake katika kuipambania timu inakuwa nini? Inakuwa ya hali ya chini. Kwa hiyo kwa mwalimu wetu yeye ni anapenda sawa, anapenda kuwatumia wachezaji wote. Kila mchezaji anatamani acheze. Sasa ile ndio inaleta nini? Umeona amemtoa Kibabage, amemuingiza nani? Amemuingiza Nabi Kamara. Si umeelewa? Amemtoa Kagoma, amemuingiza nani? Semfuko ambaye alikuwa hata kufikirika kwamba anaweza akapata namba aipate. Mpanzu hakuna mshabiki yoyote wa Simba ambaye alikuwa anatarajia Mpanzu anaweza akaanza nini, akaanza benchi. Lakini mwisho wa siku mwalimu amekuja ili kumtengeneza kisaikolojia. Sawa, eh? Anatakiwa aanzie benchi ili apate kujua kwamba kumbe kuna watu wana uwezo zaidi yangu. Na wale walioanza wamekupa kitu. Kwa mfano Libe Segwe, umeona kitu alichokifanya. Kwa hiyo Mpanzu sasa akija siku akipata nafasi ya kuanza anakuwa sio Mpanzu yule unamfahamu nini, unamfahamu wewe. Kwa hiyo atatoa commitment kubwa, kwa sababu mpira wa sasa hivi haumuhitaji Mbappe, mpira haumuhitaji Messi, mpira haumuhitaji Neymar. Mpira unachohitaji sasa hivi mwaga jasho lako uwanjani. Si umeelewa? Jezi inatakiwa iloe. Yaani ndio mpira wa sasa hivi. Na ndio maana unaona sasa hivi unaweza ukawa na timu yenye wachezaji wakubwa. Kwa mfano angalia kama Senegal nani Morocco na Tanzania. The way mechi ilivyochezwa, alafu nenda kaangalia Morocco alivyocheza na Cameroon. Ina maana Morocco na Cameroon, wa Cameroon walikuwa wanajua mafundi wenzetu tunawaweza.
tunacheza kifundi.
Tunacheza kifundi. Lakini Tanzania na Morocco, ina maana Tanzania sisi tulitoa good commitment katika kuipambania timu, na ndio maana umeona mechi ilikuwa ngumu.
Jibi, kwa kumalizia, wewe ni miongoni mwa watu ambao hukuikatiaga tamaa Simba, ulisema ipo siku Simba itakaa sawa. Ule usawa uliokuwa unauzungumzia ndio huu umeanza kurejea makali yenu.
Usawa unaelekea kufanya nini? Unaelekea kule tunakofanya nini, tunakokutaka. Kikubwa ni hali ya utulivu. Sawa, watu tunatakiwa tufanye nini? Tuisemee mazuri timu na tuipambanie timu, tutengeneze slogan yetu ya Simba nguvu moja. Yaani hichi ndio kikubwa. Sawa, asioelewa atakuja ataelewa. Lakini kwa mimi, sawa, yani ni bora mimi niiache Simba kuliko Simba iniache mimi. Yaani ni sawa sawa na tajiri mwenye pesa zake anakwambia ni afadhali nife niiache pesa kuliko pesa iniache mimi.
Mimi ni uwache utajiri, pesa ni
Ndio sawa sawa na sisi.
Jibi.
Lakini naona inaota hivi.
Wewe unasema wewe sasa sisi tumefunga.
Nataka KMC dhaifu ya hofu kuliko timu yote kwa
Ndio. Wewe angenifunga. Angenifunga ungesema hivi.
sasa
Angenifunga ungesema hivyo.
pia ndugu zangu waandishi wa habari, hizi mic hizi nataka nizione kwenye mechi ya Sendeni Malindi. Asiite nyingi hivyo darasani. KMC ni mpinzani mgumu
Mimi kule
hauna uwezo.
mimi tayari nishatoka.
Sasa nataka niwaibie tu siri. Wote najua mnaiona Yanga haiendi robo fainali.
Ndio uwendi.
Lakini Yanga tunaenda kwenda robo fainali kwa Jumapili na mechi ya dabi ya Kariakoo tarehe 1 itakuwa ni mazoezi kabla ya mchezo wa robo fainali. Mechi ya dabi tarehe 1 hawana timu ya kucheza dhidi ya Yanga, tunaenda kufanya mazoezi. KMC tumefunga goli. KMC huu ndio uso, yani huu ndio uso mkubwa, magoli machache. KMC unaona kama tatu. Angalia kwanza ya la kwanza. La pili ndio individual brilliance ya mchezaji, sio la kitu. Magoli ya timu yote yanaingia miguuni mwa kipa. KMC amefanya kitu. Chama tukiwaambia amezeka wakati wa anakosa maamuzi.
Hapo usiguse. Hapo usiguse. Chama kingine.
Ana miaka 17, anafanya miaka 17 ana
Ana miaka 17. 17. Ndio.
sasa kama Chama atakuwa na miaka 17, tunakwenda sasa atakuwa na miaka
Wachezaji wetu wote wadogo. Wote wadogo.
Alafu nimeona wanamsifia Aziz Ki, nimeona wanamsifia Libasagwe. SGR kumbe Mutale alikuwa kabla hajakutana na mwenyekiti wa Yanga. Huyo mtu anayeitwa Kibu Denis mpaka akakuwa jina la ukandaji, kaondoka akiwa na rekodi ya kukaa siku 394 bila goli.
Mpaka jana anapewa thank you. Ilikuwa ni anaenda kutafuta rekodi ya msimu juzi. Jana ameondoka Simba akiwa na timu 211 bila kufunga goli ligi kuu. Sasa huyu Anicet Oura, huyu Libasagwe hawawezi wakawa wachezaji wazuri kama hawajakabwa na Mpaka Jobu Bakari Nondo Mwamnyeto tena amerudi kwenye kiwango. Kwa hiyo ukiwa unasifia ujue mbele tunamfunga nani?
Kaka, tarehe 1 sio mbali. Tarehe 1 sio mbali. Mimi na wewe ndugu. Tarehe 1 sio mbali. Nitakuonyesha.
Sasa kaka, usikujua Yanga haijawahi kufungwa tarehe 1.
Kaka, mimi ndio.
Yanga haijawahi kufungwa tarehe 1.
Ndio nikwambia kitu kimoja. Mimi unyonge sitokubali tena kaka. Nifunge mara ngapi? Wewe umesikia wapi? Mbele ya Libasse Gueye, mbele ya Aule, wewe umesikia wapi Morogoro? Kaka, tarehe 1 sio mbali. Tarehe 1 sio mbali.
Beki atakuwa Kibabage.
Unajua wewe atakuwa nani?
Beki atakuwa Kibabage.
Huyo huyo.
Pia atakuwa Babu Chama.
Ndio.
Oi. Beki atakuwa
Ndio.
Enoch Kweli.
Ndio yeye.
Wache alama mbaya hiyo.
Kaka,
Unajua hawa kabla ya dabi mnajiamini.
kaka, mimi najiamini. Tarehe 1 nakuja kama hivi. Nini? Level ndo nani?
Wewe umeenda refu ni kipigo cha usafiri.
Level ndo nani?
Hawa kawekea unamjua Jameni? Unamjua Jameni hao? Jameni.
Tarehe 1 weka. Weka kitu.
Achana na timu taifa.
Sikia kaka, tarehe 1, tarehe 1.
Basi tuseme na nani?
Inshallah, tarehe 1.
Tuseme
Kaka, timu ninayo, lazima niongee.
Timu nayo kuifunga KMC.